Leo nimewapokea vizuri kwa sababu naamini tumecheza na underground, sisi ni professional. Kwa hiyo tumekuja kuwaonyesha jinsi gani ya kucheza na professional. Kwa hiyo tumewaonyesha, tumemalizana nao vizuri zaidi, kwa sababu tungetaka kuwadhalilisha tungewapiga kuanzia goli 7 na kuendelea, lakini wamefunga goli 3. Ni dozi ambaye inafanana na watu ambao tulikuwa tunawafunga kwenye ligi kuu. Maana sisi ndio dozi yetu kwa kipindi hiki cha karibuni. Goli 3 ni dozi ya kawaida, ukipigwa chini ya hapo basi ni emergency, lakini goli 3 ndio dozi yetu. Kwa na hao tumewapa dozi ya ligi kuu wakati wako championship. Kwa hiyo nadhani wanaondoka hapa wakitupigia sauti, tumewaheshimisha, tumewafunga goli ambazo zinaendana na watu tunawapiga kwenye ligi kuu.
Wanasema watu wa ligi kuu, nyinyi mmefanya kila liwezekanalo, mmetoka mbio, hamkuwa na fitness.
Hakuna kitu kama hicho. Yaani sisi tulikuwa tuko fiti zaidi ya ufiti. Sisi tumesajili wachezaji, hatukusajili mapanchi begi. Tumesajili wachezaji, tunaamini akitoka mtu anaingia mtu. Lakini wanaosema labda kwamba tulitoka nduki kwamba wachezaji wawili wana injury, Simba sio taa ya treni. Ikifa maana treni haiwezi kufanya safari. Simba sawa sawa na mafuso yanayotoka Moshi, yanayotoka Iringa, yanataa mpaka uchochoroni. Hiyo ndio Simba Sports. Yaani taa ikifa moja nyingine zinaongoza safari. Kwa binafsi ule mchezo kulikuwa na mazungumzo mengi, na ndio maana binafsi tukaamua kutoa ripoti kwamba hatutocheza huo mchezo kwa sababu kuna matukio yana muendelezo. Hatuwezi kukubali kila siku ni ewala tu. Ewala huwa inashindwa utumwa. Kwa hiyo tumeamua sasa kusimama kwenye kanuni na sheria, ili mradi tuone sasa wenye mamlaka wanachukua hatua gani stahiki, ili mradi kuliendea soka letu liende kwenye njia iliyonyooka.
Wanasema kwamba wao hata ikipangwa tarehe nyingine hawachezi na alama tatu wanazitaka,
Huwezi kupata alama 3 kama umeenda kufanya mazoezi ya kawaida kwenye bwawa alafu pewe alama 3. Kama ungekuwa umefanya warm up na waamuzi wakiwepo, alama 3 wangepata siku ile ile.
Wanapoteza muda.
Wanapoteza muda. Mimi ninavyoamini mimi, waamuzi wa mchezo wakiwepo uwanjani, timu moja imeshindwa kutokea, muda ukishafika wanakaa zaidi ya dakika 15, baada hapo wanapiga kipenga, shughuli imeisha, wanatoa pointi 3 na magoli 3. Kuna mwamuzi alipiga kipenga au engineer alipiga kipenga, mechi imeisha.
Kwa tafsiri ya zile barua, sasa wewe unaonaje kwamba wanapoteza muda au wakubali kucheza?
Wao wanashindikiza mamlaka kwa sababu wanaonekana mpaka sasa hivi wao wako juu ya mamlaka. Rais wa nchi kashakupa taarifa saa 7 mchana hakuna chombo chochote cha moto kukanyaga mjini. Wewe unasema nimetoka Kongo, nimetoka Rwanda, naenda kuchukua vitu Kariakoo, naenda kuchukua vitu Posta. Wewe ushaambiwa hakuna kukanyaga, lazima utii amri bila shuruti. Hata kama ulikuwa na haki, tulia kwanza, mambo mengine yafuate. Lakini wao wameshindwa kutii, walienda uwanjani. Maana hakuna mwamuzi yote aliyokuwepo pale. Wale mkuta meneja ambaye kawagomea Simba kufungua geti, wamefungulia geti lao la uchochoroni, wameingia uwanjani. Wamefanya mazoezi, wamemaliza kama wako kaunda tu. Wamerudi, maisha mengine yanaendelea. Lakini swala pointi 3 ni never wasahau, na swala wanasema kwamba hataingiza timu. Wao timu wataingiza tu.
Kwa nini unasema wao timu lazima waingize wakati wamegoma na barua wameandika?
Wamegoma nini? Tulogoma sisi kwenye mchezo ule, sio wao. Wao wamepeleka pale gari lao. Wao wamegoma. Sisi ndo tumegoma, hatuchezi. Na mamlaka wakatusikiliza, wakaahirisha mchezo. Maanake wenye mpira wetu Tanzania ni Simba Sports Club. Ndio tumeonyesha njia ya mpira huu kukua. Hao wengine wanataka kulazimishwa furaha.
Mnadekezwa na TFF wanasema
Sisi hatudekezi, tungekuwa tunadekezwa saizi tusingekuwepo kwenye mashindano. Simba kashika nafasi ya 3 kwenye ligi msimu uliopita. Wao wameshika nafasi ya kwanza, Azamu nafasi ya pili. Hao watu wako wapi sasa? Si wanalima nyanya saizi. Wenzao wanalima miogo Chamazi, wao wanalima nyanya kwenye bwawa hapa. Nani anadekezwa? Mtu amechukua ubingwa anasema mara 30 ana robo 2. Hiyo timu Simba ana robo 5 za Champions League. Anashirikishwa na robo 3, ukijumlisha 8 na semi final moja, hatua 9 kubwa. Yeye ana hatua ngapi kubwa? Yaani kwenda mara moja finali basi imekuwa tija, wakajiona wao bora. Kelele zimewaponza wale pale wanasuka mikeka. Sasa tuwaambie wenye mpira wetu tumerudi. Na ndio maana tumeamua sheria stahiki zichukuliwe ili mradi mpira uheshimiwe. Haiwezekani mtu mmoja tu mdhamini wa ligi NBC anavaa twiga wa peke yake, huyu ana ligi yake. TFF wamemdekeza huyu, na ndio maana anafanya matukio. Watu wamepata hasara brother. Watu wametoka Ujerumani, wametoka Uswizi, wametoka Marekani, wametoka Uingereza kuja kuiangalia Simba Sports, kwa sababu Gianni Infantino mwenyewe kaifuata Simba hapa.
kuja kuiangalia Simba.
Pamoja ni African Football League ufunguzi umefanyika hapa, lakini kaifuata Simba na kaipigia saluti Simba. Mbona hajataja national? Saluti kwao, kapiga hesabu Simba nguvu moja. Mbona hajataja national nguvu moja? Maana kaifuata Simba Sports Club. Sasa wewe nani? Upo kwenye mabwawa uharibu mpira wa Tanzania. Lazima mpira uheshimiwe, kanuni na sheria zifuatwe. Wao wanasema wamefuata kanuni. Mbona kila siku wanaruka mageti? Kanuni gani inatumika kwenye kuruka mageti?
Hata siku ile basi lao walikupita mlango sahihi wanasema.
Limepita mlango wa uani na mechi ishaahirishwa. Wao ndio wanaongoza kwa kuvunja kanuni za mpira wetu Tanzania. Sasa shirikisho linawalea. Mimi ningekuwa rais wa TFF. Sawa. Saa hizi nasikia Yanga.
Wewe ungekuwa
Ningekuwa rais wa TFF, Wallace Karia ndio mimi. Saa hizi Yanga nishawashusha daraja. Kwa sababu umedharau mamlaka. Saa 8 wamepewa taarifa.
ungeweza
Nisiweze kati sheria ipo na kanuni ipo. Mimi ndio hata kama ungekuwa mabingwa mara 1000 kashushwa Juventus.
mabingwa mara nyingi
Wewe nani kiamba mkumbe kwenye mabwawa hapa? Juventus kibibi kizee cha Turini kimeshushwa. Wewe nani kwenye mpira huu usishushwe? Yaani binafsi kinalewalewa hichi kitimu na ndio maana kinazalilisha mpira. Umeambiwa saa 8 mechi hakuna. Wewe saa 10 unapeleka gari lako uwanjani unaenda kucheza na nani? Na kati juzi siku moja kabla mchezo umeleta mabausa wao pale geti imeshindwa kufunguliwa, mechi isichezwe. Mechi imeahirishwa, unapeleka gari, meneja sisi hatujatoa taarifa.
hamkutoa taarifa.
Wao mechi imeahirishwa saa 8. Meneja gani aliyofungulia uwanja ambaye taarifa alikuwa hana ya mechi kuahirishwa?
Unaona kuna mazungumzo yanaendelea kwenye taifa hili. Kwa hiyo sisi tuwaambie tu kwamba wenye mpira wetu tumerudi. Na mimi niwaambie viongozi wa Simba, hata mechi ya leo kama viongozi wangekuwa wanauelewa zaidi ya mimi, sawa, wangeacha huu mambo ya ubinadamu, leo hii mechi tusingecheza.
Kivipi?
Wameleta ubinadamu tu. Kule majibu hayajatoka, watu tumepata hasara, na ndio maana mashabiki leo wamekuja wachache uwanjani. Watu wana tiketi zao za 500,000 ziko ndani. Mtu anakujaje leo kuona furaha kuja kuangalia tena mchezo?
Kwa hiyo game na Dodoma Ijumaa inaweza mnyama asiingie.
Wapi? Hapa. Simba washakubali kucheza michezo inayofuata, ila dabi hawatocheza bila mamlaka kutoa taarifa kubwa ndani. Yaani kama huyu jamaa hajapigwa rungu, Simba hawachezi dabi. Yaani kama hajapigwa faili, kutozwa gharama yoyote, Simba hawezi kuingiza tena timu. Maana unaweza kaingiza timu likatokea lingine.
Wao ndo wameharibu mechi.
Sikaachwa. Wameleta mabausa. Mabausa wana kazi gani kwenye mpira? Eti wako getini pale. Wanalinda nini pale? Kuna benki pale?
Uwanja.
Pale kuna benki. Kuna mgodi wa madini pale ukalinde. Kwani ule uwanja kila siku wanalinda nani? Ni kuharibu tu mpira. Bara la Afrika linamulikwa kupitia Simba. Wewe nani unaharibu mpira? TFF linamulikwa kupitia Simba saizi.
Bara la Afrika linamulikwa,
Rais wa dunia amekuja kuisamini Simba. Wewe ni nani uidharau Simba Sports? Gianni Infantino.
unataka kuharibu mpira.
Gianni Infantino, rais wa dunia wa mpira, sio kafu kwenye bara letu, rais wa dunia nzima kwenye mabara yote amepiga saluti tatu, Simba nguvu moja. Wewe hajataja nyuma mwiko. Kataja Simba nguvu moja, hajataja nyuma mwiko. Maana yake kaiheshimu Simba, ni brandi kubwa duniani, sio Afrika. Sasa wewe nani ulete dharau kwenye mpira wetu? Kwa hiyo lazima uheshimu mpira wetu.
Ila leo wanasema kiwango kibovu sana, goli 3.
Sisi tumewapa dozi ambayo wamepewa watu wa ligi kuu, kwa sababu hawa wanataka kupanda ligi kuu, wako nafasi ya tatu, nafasi ya tano kwenye championship. Kwa hiyo naamini wanaweza kupambana wakapanda, wanaweza kupata kwenye best loser, wakamgonga mtu wa ligi kuu wakaja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo naamini siweze kuwapa dozi kubwa tukawanyanyasa, na wao wanajua wachezaji wa Simba, mashabiki na wanachama wameumia kwa sababu walikuwa wanaitaka ile mechi ipigwe. Ile mechi yani kama kuwapoza mashabiki na wanachama.
Kwa hiyo hii leo kama kuwapooza.
Naamini mechi inayofuata tarehe 14 hapa, maana ni hapa hapa, uwanja utajaa. Uwanja utajaa, ila leo watu wana maumivu.
Dodoma Jiji ajipange.